Tunaanza kwenye masumbwi, lakini tunakaribisha, milango iko wazi kwa michezo mingine pia. Yoyote anayeona anatuhitaji, tuko tayari. Tunafungua milango kabisa ku sponsor.
Tupo hapa Warehouse Masaki kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho, lakini pambano hili la Hassan Mwakinyo na Mgana lipo chini na watu wengi sana, lakini mmoja hapo ni dada hapa atazungumza nini ambacho kimewapelekea kwanza kuweza kujoin katika mchezo huu wa Hassan Mwakinyo, tukianza kwa majina.
Naitwa Zainab Ignas Mwadisa, ni mkurugenzi wa kampuni wa SMI Real Estate. Sisi SMI Real Estate tunahusika na uuzaji wa viwanja, nyumba, upangishaji, chochote kuhusu mambo ya real estate tunafanya. Tunapatikana Masaki, mtaa wa Mahando, karibu kabisa na Secret Hotel.
Nini hasa kimewavutia Real Estate kuhakikisha kwamba mna support fight hii ya Hassan Mwakinyo?
Kwanza kabisa wanasema penda nyumbani. Mwakinyo ni mtu wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tumeamua kuingia moja kwa moja kwenye michezo ni kwa sababu hata wana michezo pia ni wateja, ni wanunuzi wa viwanja, ni watu wanaopenda kupumzika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeamua tujisogeze ili msituweke mbali sana na sisi. Muweze kujua kwamba baada ya mashindano ukipigana ile hela mwisho wa siku unatakiwa uwekeze kwenye real estate.
Yes.
Ndio.
Kuna michezo mingi sana nchini Tanzania. Kwa nini masumbwi na si sehemu zingine?
Hapana, ndo tunaanza kama nilivyosema awali, tunaanza kwenye masumbwi, lakini tunakaribisha, milango iko wazi kwa michezo mingine pia. Yoyote anayeona anatuhitaji, tuko tayari. Tunafungua milango kabisa ku sponsor.
Kuna huyu mtu ambaye anatazama TV saa hizi kupitia kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, anajiuliza labda gharama ni kubwa, kwa sababu watu wanafahamu kwamba Real Estate ni miongoni mwa kampuni kubwa. Labda wanajua kuna gharama kubwa sana za kupata huduma kwenu. Unawatoa hofu gani?
Jamani, nawatoa hofu. Kwanza kabisa hakuna gharama. Sisi unatupigia simu kwenye 0744 27 27 27, tunakupa maelekezo vizuri. Unajua wewe ni mteja. Kama mteja tunakusikiliza wewe unavyokuja na bajeti yako, sio sisi tunakupa budget. Wewe unatuambia bwana SMI, mimi bajeti yangu milioni 1, nataka kiwanja. Tunakwambia inawezekana au tunakaa chini tunashauriana. Sisi hatupangi bei. Kwa usiogope.
Kuna yule mwananchi tunasema yuko chini ya $1 akijitafuta anaweza akapata?
Anapata kabisa, kwa sababu tutamfundisha jinsi gani ya kusave. Hiyo $1 huwezi kupata kitu, lakini inatakiwa usave uweze kufikisha dola labda 1000 tuweze kuendelea. Kwa hiyo lazima ujue kusave. Kwenye real estate kuna kitu kinaitwa, kuna pande inaitwa kusave. Lazima usave uweze kuwekeza. Kwa kwanza tutamshauri jinsi ya kusave hiyo $1 na kufika dola 1000. Yes.